Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea bwana. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba issue au situation ambayo ilikuwepo kati ya Harmonize na KAJALA bwana imetumika kama moja kati ya maswali ambayo yametoka katika mtihani wa wanafunzi wa chuo huko jijini Dar es Salaam. So ni issue ambayo kiukweli imezua mjadala mzito na imekuwa kwa namna moja au nyingine imekuwa makibonzo au imekuwa ni hit imemake headline kwa namna moja au nyingine huko mitandaoni. Ni kwamba Harmonize na KAJALA bwana, wakati wamekuwepo katika mahusiano walivyokuwa wanaachana bwana, ni kwamba kulikuwa kuna issue ile ya kugawana. Ni kwamba Harmonize alichukua mali zake, yani alichukua gari ambayo moja kati ya gari ambazo alikuwa amemnunulia KAJALA. Umeona? So hiyo issue bwana imetumika kama swali kwa wanafunzi huko vyuoni katika mtihani. Yani hiyo mada bwana imetoka katika mtihani wa vyuo. Umeona? So imekuwa ni bonge moja la story. Huku mitandaoni kuna mtu hapa ameposta akasema kwamba KAJALA wani yazua swali mtihani wa chuo, Harmonize na KAJALA wametajwa katika swali la pili. Umeona? Huu mtihani ulikuwa na maswali matatu ya kujielezea, yani essay. Bwana, kulikuwa kuna maswali matatu na katika swali la pili ndio ili swali la Harmonize na KAJALA likawemo. Kuna mtu mwingine hapa pia ameposti kuhusiana na hiyo, ameandika kwamba mtihani wa chuo waleta taharuki mtandaoni baada ya swali la pili katika mtihani huo kuhusishwa na Harmonize pamoja na KAJALA pamoja na meneja au assistant wa Harmonize ambaye anaitwa Jose wa Mipango. So imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana. So huu ni mtihani ambao hapa mtihani ambao umetoka mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023, yani mwishoni kabisa mwa mwezi wa kwanza. Bwana, duration huu mtihani ulikuwa ni mtihani wa lisali moja, maswali yalikuwa ni matatu, answer all questions. Sasa swali la kwanza lilikuwa la kawaida, lakini swali la pili ndio hilo lililomhusisha Harmonize na KAJALA. Question number 2, ngoja nikusomee hapa. Konde Boy after breaking up with his girlfriend Mama Pau wants to sell his car with the plate number KAJALA 1. With plate number registration KAJALA 1. He contacted his friend Dalali Jose wa Mipango and instructs him to find a buyer for a car, and upon successful business he will pay the later a commission of 10% of the selling price. Roman 1. What type of agency has been created in above scenario? Roman 2. Can Dalali Jose wa Mipango assign the task to other car dealers? Roman 3. In case Konde Boy gets back with Mama Pau and thus wants to cancel the agency, how can he achieve that? Naona hilo ndo swali jinsi lilivyo. Lilikuwa ni swali ambalo lina vipengele vitatu, Roman 1, 2 na 3. Ni swali la pili hilo katika mtihani ambao umetoka mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa 2023. Sasa basi ngoja nikuelezee hapa issue ambavyo jinsi ilivyo. Unaona hapa issue ipo hivi, wameandika kwamba Konde Boy baada ya kuachana na mpenzi wake Mama Pau alitaka kuuza gari ambayo ilikuwa lina registration plate number yenye usajili KAJALA 1, na akampigia rafiki yake anayefahamika kwa jina la Dalali Jose wa Mipango na akamuelezea kwamba atafute mnunuzi wa gari hiyo na iwapo biashara hiyo ikifanikiwa atamlipa 10% ya gharama ambayo gari hiyo itauzwa. Roman 1, kipengele cha kwanza hicho. Je, ni business ya aina gani ambayo imetumika katika hiyo scenario? Roman 2 akaandika kwamba je, Dalali Jose wa Mipango anaweza akawapatia kazi hii wauzaji wengine wa magari? Roman ya namba 3 ni kwamba ikitokea kwamba Konde Boy amegaili, amerudiana na Mama Pau alafu akagaili kununua amegaili kuuza hiyo gari, atafanya nini ili kufanikisha swala hilo? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hili ni swali la business, kwa hiyo hiki ni chuo cha biashara, walikuwa wamepewa hilo swali wanafunzi ili waweze kujibu. So in short ni kwamba hili swali ni swali zuri tu la kibiashara, na kwa wanafunzi ambao wa biashara wanaweza wakalijibu vile vile, lakini wameamua kutumia Harmonize na KAJALA kama vile watu ambao ni very popular, wanakuwa lazima watakuwa wanawafahamu. Kwa hiyo inawafanya wanafunzi wawe karibu zaidi na hili swali, waweze kulielewa vizuri swali na kuweza kulijibu.
Bila wasiwasi. Nadhani hili swali lilikuwa ni rahisi kabisa, pointi zilikuwa za bure, hususan kwa watu ambao walikuwa wanawafahamu hata wakina Harmonize wenyewe by the way. Kwa hiyo unaweza ukaelewa jinsi scenario kwa wale ambao wanafuatilia vitu vya mitandaoni, scenario kama hizi, hii scenario watakuwa wanaielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo wana uwezo wa kufikiria, kuchanganua na kutoa majibu ambayo yalikuwa sahihi zaidi. Sasa huku mitandaoni bwana, ni kwamba watu wamekuja nayo hii juu juu, wameibeba juu juu, wakasema kwamba bwana, kuna mtihani wa chuo huko una trend sana mitandaoni. Mtihani huo una swali ambalo jina la KAJALA limetajwa, Harmonize na Jose wa Mipango limetajwa. Bila shaka inaonekana kabisa somo hilo linahusiana na biashara. Yeah, of course hili ni somo la biashara, ndio maana hapa walikuwa wanazungumzia mambo ya biashara ambayo ilifanyika baada ya Harmonize kuachana na KAJALA katika swala zima la kuuza zile gari. Unaona? So baada ya kusoma maswali hayo, toa komenti yako. Je, ni sawa au sio sawa kutumia majina ya wasanii kwenye mitihani ya chuo? Unaona? Watu wamepewa habari hapa, wamepewa swali hapa. Kuna mtu hapa amesema bwana, hicho chuo kitakuwa ni FM. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ujenzi Zone amesema kwamba bwana, kwani ni majina yao ya kwenye NIDA au ya kutunga tu? Kuna mtu mwingine anasema bwana, nchi nzima tunafuatilia umbea, hamna shida, mbona ndio vitu hivyo Watanzania tunapenda. Umeona? Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, bwana hapo ni kidogo ni pagumu. Amiri Matulu anasema kwamba bwana, ni sawa kwa sababu wanafunzi wa vyuo siku hizi wanafuatilia sana kiki kuliko hata masomo yao. Kwa hiyo hilo somo, kwa hilo swali wataweza kulijibu kiurahisi zaidi. Epinisia Martin anasema kwamba bwana, hii shule ifungwe maana mwalimu mwenyewe kizungu ni Kienglish. Hajui kufundisha watoto, anawafundisha makorokocho. Kuna mtu anasema balaa hiyo ni moto mtupu. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kwa nini hajaandika hilo neno dalali kwa Kiingereza? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kumekucha, Konde Boy ajengewe sanamu. Kiukweli kama tumefikia hapo. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu, watu wengi sana wamecomment hapa kucheka, amesema kwamba hii ni noma kweli kweli, Tanzania yangu naipenda sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wazee bora nilisoma Mzumbe University, maana huko mtaa kama vyuo vinatoa maswali haya bwana, kiukweli wakifika MU wamekwisha. Wameandika hivyo. Naona comment hizo za wadau. Wadau ni wengi sana kiukweli, wamekuja kufunguka na kutoa maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho kimejitokeza. Kuna mtu mwingine amesema bwana, hii hivi naona bwana Harmonize katoa jimbo, kasema eti yupo single again. Kuna huyu amekuja kuandika hivyo. Kwa ndugu anasema dai bwana, Tanzania tunaipenda sana. Kwa ndugu hapa, kwa nini Harmonize kaachana na KAJALA? Nyimbo mbili kazitoa na wote ni single again. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba okay, vyuo kweli wametumia trick kwa ajili tu kuwavuta karibu vijana na waweze kuelewa maswali yao. Sioni kama kuna ubaya au kosa lolote hapo. Hilo ni mfano tu wa majina ambayo yametumika na scenario ambazo zinaeleweka kabisa. Hata kama ufuatilie udaku unaweza kujibu hilo swali, hakuna kosa lolote. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.